Nimekuja hapa kwenye 40 ya Dida Mashamsham. Dida Mashamsham alikuwa ni kipenzi cha Watanzania, yani Watanzania wote. Mtu kama mimi marehemu Dida kaninua sana, kanipiga teke sana ya maisha. Hii suti mnaoiona nimeivaa, tumenunuliwa watu watatu, mimi, William na Pamela. Marehemu Dida Mashamsham alivyonifuata nyumbani kwangu, alinikuta mimi nalala chini chumba cha 20,000, sina hata godoro, hata kitanda sina. Akaniambia, we Idrisa, mbona ni mtu mkubwa sana kwenye mitandao uko hivi? Mimi nikacheka cheka, akanibeba kwenye noa yake. Mimi na Idrisa kitaa, tukaenda pale Manzese, akanunua godoro, akachukua 300,000 akalipa yale magodoro makubwa. Akanunua kitanda cha chuma 400,000, akanunulia vifaa vya ndani. Akachukua shilingi 300,000 akanilipia miezi 6 chumba cha 50,000.
Shetani, pole ndugu yangu.
Akatoa 300,000 akanilipia mkataba, akamwambia mwenye nyumba siondoki mpaka utoe mkataba. Nikapewa mkataba, mpaka leo bado sijatoka pale. Akachukua na kama 200,000 akanipa, lakini baadaye akaniambia utakuja kujitambulisha kwenye kipindi changu cha Mashamsham uje na hii suti ambayo ndio hii sasa. Tunayo watatu, mimi, William wa Simba na Pamela Walikamwe, mnamjua. Baada ya kama wiki ngapi nikapewa taarifa kwamba Dida kafariki. Hiyo taarifa kila mtu na imani Dida alimpa 40 za kutubu. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Mungu anasema wanawake watukufu kwenye vitabu. Mke wa Farao, wanawake watukufu. Kwa hiyo nilikuwa naomba siku ya mwisho Dida naye awe mtukufu katika wanawake watukufu, awekwe peponi. Kama alikuwa na dhambi aondolewe dhambi zake zote. Siku tukifufuka afufuke, awekewe kimvuli kile cha kumlinda. Amefanya makubwa. Naweza nikasema Dida alikuwa beki wa kulinda mabaya asingie Tanzania. Alikuwa anakaa redioni. Na kuambieni watu mfanye mema, mwache mabaya. Masuala ya kuchamba mkakaa vibarazani yaisha, nunueni simu yako ya tachi, tia bando, fanya umbea kwenye simu. Sio Mungu kaoa. Anatumia kama njia ya kuchamba, lakini anaelimisha. Tumepoteza mwanamke. Narudieni tena, wanawake wote Tanzania, mastaa wote Tanzania, wote waungane, awe Sui Wema, awe Ezekiel, wote wakiungana, wote ndo anapatikana Dida huyu mmoja. Yani kuliko kufa Dida, bora wangekufa mastaa wote wa Tanzania, kabaki huyu. Kwa akili yangu, sio kusema mimi, sio kusema naongea kwa akili yangu timamu. Yani kuliko kufa Dida, bora wangekufa mastaa wote Tanzania, kabaki Dida huyu mmoja. Yani Mungu kamuua mtu ambaye tulikuwa bado tunamtegemea. Ndio kumbe alikuwa na miaka 43, bado ni msichana mdogo, ana mtoto mmoja. Alikuwa bado ana ndoto ya kuzaa, labda angezaa na mimi, sijui, labda angezaa na mimi mtoto wa pili, labda mimi ningemtia mimba star kama yule, kwa kuwa alikuwa ashaanza kuniambia we ni mwanaume, mimi sasa hivi sitaki mwanaume ambao ni tajiri. Idrisa we ni mzuri, ni mrefu, napambana, ngoja niweke mambo sawa, utanioa. Alafu ananitania utanipa mapacha, ananipa wao, star kama Dida ananipa wao. Leo nakuja kumfanyia 40 kaoza. Tumekuja hapa msibani kwake. Narudia tena, kuliko kufa Dida, bora wangekufa mastaa wote Tanzania wote wakaisha. Paula angeondoka, Kajala angeondoka, Wema angeondoka, mastaa wote, hata Mange Kimambi angekufa, wote, yani wote waondoke, abaki huyu Dida Mashamsham. Sasa hivi unaona nchi imepoa. Kipindi cha Mashamsham, namwambieni damu ni platinum. Anasema eti anamtafuta mlisi wa Dida, hata mpata, inabidi Diamond atakifanya atafute wanawake 40 ndo waende Wasafi waungane, ndo atampata Dida huyu. Nani kama Dida? Tutampata wapi kama Mashamsham? Na itatokea mpaka kiama, mpaka Yesu anashuka, Dida hatapatikana tena. Labda tusubiri mtoto wake akue, labda anaweza kumsimama. Nawaambia mimi ndo Dida Mashamsham. Asheni umbea, mnakaa kwenye umbea, fanyani mambo, angalieni mimi na viwanja. Mnakaa kwenye umbea, mnamsuta mtu unaro hilo. Kukaa vibarazani, nunueni simu yako ya tati, tia bando, angalieni mambo ya umbea kwenye simu. Mtu anaoa, anaelimisheni watu kwa njia ya kuchamba. Sasa hivi ndoa za Tanzania wote sasa hivi watu hawachani. Anamfuata mtu mtani kwake, anaenda kuwasurulisha watu, watu wanarudiana. Msikae bila kuoana, angalieni mimi naolewa na achika. Dida alikuwa hapendi zina, alikuwa yeye ni mtu wa kuolewa. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Kuliko kufa Dida, bora hata angekufa mimi, Dida akabaki. Bora hata angekufa wanawake 20,000 akabaki huyu.
Tumepoteza kitu. Tanzania kulikuwa kuna wanawake wawili, wa kwanza ni Dida, wa pili na tuletea mazuri Tanzania. Hawa yani Dida tumepoteza. Yani Dida alikuwa na ndoto za kugombea ubunge. Ananiambia Idrisa, nataka
Ile kodi ambayo alikulipia imeisha au bado?
mimi Dida alikuwa ananiambia nataka aje agombea ubunge. Alikuwa anasema nataka kuwa mbunge. Nangeenda nani kama Dida atokea wapi? Utampata wapi mwanamke kama Dida? Mwanamke aliyepata hela yake bila kudanga. Mwanamke aliyojenga majumba, hatujai kusikia sifa mbaya. Yeye ni mazuri tu. Alikuwa anasema eti anachika na olewa. Mwanamke ambaye hapendi zina, anaolewa na kuachika. Mbele napenda zina. Tunasikia huko huko inadanga. Dida Mashamsham ni mwanamke peke yake Tanzania aliyepata maisha yake, si mdangaji, yule ni mpambanaji. Wanawake wote Tanzania mumuigeni Dida, na mtaja hata Hoya Siwopa wote Kajala, muangalieni Dida. Huyu ndio kilikuwa kifaa tu. Wanawake wote Tanzania, mastaa wote Tanzania, hakuna kama Dida. Wote hata wakiungana kwa uzuri hawatampata Dida. Ndio maana kuna siku moja nafanywa interview, nikawaambieni wanawake, nyinyi wanawake angalieni kwenye paja lenu, ule weupe ule wa kwenye paja ndio sura ya Dida. Mungu alivyokaa alisimama, akamuumba Dida, akampa shepu, akampa uzuri, akamtia sauti, akampa ukarimu. Mtu ambaye alikuwa ni pombe ndani ya ndani alikuwa na tatizo. Leo hii yuko Kisutu kashaoza wadudu na muda. Hii ni njia ya wote shekhe. Hii ni njia ya kila mtu. Michael Jackson yuko wapi? Mheshimiwa Nyerere aliyetuletea amani Tanzania, baba wa taifa, yuko wapi? Mwinyi yuko wapi? Dida Mashamsham, mwanamke mweupe yuko wapi? Mimi na wewe na sisi tutafanyiwa 40. Utazikwa. Sherehe duniani ziko hizi, sio tatu. Sherehe ni hizi, ya kuolewa unaweza ukaikwepa au ya kuoa, lakini utazaliwa uwe chini ya maji, uzaliwe utupwe na utakufa. Kama wewe unajijua pua yako imeangalia juu, wewe hautakufa. Lakini kama pua yako imeangalia chini, wewe utafanyaje? Unakufa. Mungu anasema kila kiumbe kitaonja umauti, hadi mlima Kilimanjaro utaomba umauti, ai dunia itakufa, Ibilisi mwenyewe atakufa, malaika limauti mwenyewe Allah atamtoa roho. Sasa wewe unajiona wewe ni mwanamke ni mzuri, bado unataka unalingalinga. Na warudieni tena, tufanye mema, tuache mabaya, turudie kwa Allah. Kila Muislamu Tanzania, kila Muislamu ndio Muislamu, nataka kukuona una sijida, unamwabudu Allah tabaraka Allah. Dida alikuwa ni swala tano. Mwalimu Dida alikuwa anaswali suna, anatoa swadaka, anajenga mamisikiti. Alikuwa ni mtu ana hela, hataki kujitangaza. Ni mtu ambaye alikuwa anaswali. Mtu kama mimi anachukua 300,000 ananipa, ananipangia chumba. Mimi ni nani akusaidia maisha haya? Hii suti ikaishona shilingi 100,000. Kanilipia kodi. Aliniambia Idrisa nitakutoa. Mpaka hapa nilipo mimi nimejulikana kwa ajili ya Dida Mashamsham. Kwa naongea ni la mwisho, hili ni la mwisho. Unajua watu wanajua kuwa maarufu labda ni kitu kidogo. Mtu anao mwenye lengo la kununua bodaboda ni kitu, sio lengo kubwa hilo. Unataka kununua gari sio lengo kubwa. Hata ukitaka kujenga gorofa hilo sio lengo kubwa. Ukitaka kujifanya wewe mtafutaji, pambano uwe maarufu, simame kama Dida. Sio mwaka mmoja, ni miaka 8. Ndugu mwandishi wa habari, kila mtu pesa anazo, muuza sambusa na milioni ndani, bodaboda na milioni 10, kila mtu pesa zao, lakini sio maarufu mpaka usimame uwe kama Dida. Yani unabidi upambane. Sio kama nielewa hapo. Kwa hiyo watu matajiri wote ambao sio maarufu matajiri, sisi mastaa tunasema bado wako kwenye giza. Ila kama wewe ni star una hela, wewe uko kwenye nuru. Kwa hiyo mtu mwete mpambanaji apambane awe star, ndo ndampigia saluti. Sio unapambana unanunua gari, pikipiki, hauna umaarufu. Sisi hivi ni vitu vya kawaida, hata muuza sambusa akipambana anavipata. Umaarufu, mwangalia marehemu Mzee Majuto alianza kutafuta umaarufu na miaka 25, katoboa na 60. Mzee Mpili katoboa na mingapi? Mimi nilianza 2003 nikiwa na miaka mingapi? Nimekuja kutoboa huko na napambana kila siku. Kwa hiyo marehemu Dida kaacha umaarufu kaupambania. Narudieni tena, kuliko kufa Dida, bora wangekufa mastaa wote Tanzania wote, akabaki huyu mmoja. Mimi sina la kusema.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.